Si bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo Magosi niko njiani kuelekea kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tayari nimekwisha wasili katika jiji hili la Dodoma. Hasa naelekea kwenye maonyesho ili niweze kukuonyesha mengi zaidi ambayo yanaendelea kule, na maonyesho ya Nane Nane bwana kitaifa yanafanyikia hapa katika jiji hili la Dodoma, na sasa hivi nipo njiani naelekea huko. Konda, mambo vipi?
Safi, kwema.
Shwari
Nakusikiliza.
bwana. Hivi maonyesho ya Nane Nane unafahamu kwamba yanafanyikia kitaifa Dodoma?
Nafahamu.
Wewe unayaona kwamba kwako ni fursa
Ni fursa, lakini sio sana, sababu mji bado mdogo Dodoma.
kiaje?
Yaani watu sio wengi sana.
Unaona watu bado hawajaanza kwenda ruti.
Ni tofauti na miaka yote ambayo waga zinafanyika, lakini mwaka huu bado sana, kwa sababu ilisimama muda zaidi ya miaka 3.
Hapajachangamka. Okay. Sasa hivi sasa imekuja ukiwa kama mtu ambaye unahusika na usafirishaji wa abiria, hauioni fursa bado?
Fursa itaanza kuanzia kesho tarehe 1.
Yes, ndio.
Kwa sasa hivi maandalizi naona kuanzia kesho tarehe 1.
Ndio utakuwa mambo yamechangamka
Mambo yenyewe yatapatikana kuanzia kesho, ataanza kuonekana kuanzia saa 10:30.
asubuhi mapema kabisa. Hapa bwana ni maarufu kama Nyerere Square. Ngoja nipige story na wanangu pia wakati Konda anaendelea kutafuta abiria ili tuweze kufahamu. Je, kuna fursa yoyote ambayo ipo inaonekana? Bali muulize pia dereva wangu hapa nione ananiambiaje. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba za saizi wa.
Salama, kwema?
Kwema, habari za leo?
Njema. Mzee wangu, wewe unasafirisha abiria kutoka hapa mjini kati Dodoma unapeleka kule kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Nane Nane, ndio.
Fursa unaiona?
Fursa tutaanza kuiona kuanzia kesho. Ndio.
Lakini mtaitumia vizuri.
Ndio mategemeo yetu.
Mkuu wa mkoa sasa amepambana sana kuwaletea hii fursa. Kipi ambacho unamwambia?
Tunamshukuru kama yeye kiongozi wetu katika mkoa wetu kwa kutuletea fursa kama hiyo, na sisi at least mambo yetu yataenda vizuri ndani ya wiki nzima hii.
Hivi daladala huwa zinapandisha bei au bei inakuwa ile ile?
Bei inapandishwa na serikali.
Inapandishwa na serikali.
Sisi tunafuata maagizo ya serikali.
Okay. Mfano sasa hivi kutoka hapa kwenda Nane Nane shilingi ngapi?
700.
Na hizi siku za Nane Nane pia itakuwa 700 ile ile au itakuwa 1000?
Ni 700, 700 tu.
Maana abiria nimepata taarifa kwamba uwaga wengi. Kwa hiyo
Wanakuwa wengi, lakini bei ni 700.
700.
Ukikuta mtu kapandisha bei 1000 ni matakwa yake. Lakini bei ni shilingi 700.
700.
Naam.
Sawa mzee wangu, basi mimi nakushukuru.
Amina, asante.
Yes, ngoja nisogee hivi pia ili niweze kufahamu watu wanazungumziaje maonyesho ya Nane Nane ili nijue. Bro, mambo vipi?
Safi kama bro.
Shwari.
Safi hali.
Bwana, unasafirisha abiria kutokea hapa kwenda hapa.
Natoka hapa naenda Nzuguni kule.
Nzuguni ndo wapi? Nane Nane.
Nane Nane.
Bwana, fursa unaiona lakini kwenye maonyesho haya ukiwa kama unasafirisha abiria.
Hii ya Nane Nane. Mimi naona kama itakuwa fresh kwa sababu kidogo watu watakuwa wengi.
Abiria wanaenda wengi.
Yeah.
Kuanzia hivi leo sasa, kesho si ndo maonyesho yanaanza?
Kuanzia tarehe 1. Kesho ndo tarehe 1. Kuanzia kesho siku mbili mbele nyuma nani watu watakuwa uhakika.
Hivi bei huwa inapanda au inakuwa ile ile?
Nauli au? Hamna, nauli ile ile tu. Sema kuna muda fulani ikifika jioni labda watu wakiwa wengi pale ndo sometime kweli kuna muda mtu anapakia mpaka 1000. Kwa sababu si watu wanakuwa wengi alafu pia usafiri unakuwa wa shida.
Kwa hapo ndo sehemu ya kujipigia maokoto yao.
Da, at least Nane Nane jamaa wangu kweli bwana waga ni kidogo maokoto yanakuwepo.
Siku 8 hizo.
Ni siku 8 hamna, lakini sio zote. Hapo kuanzia tarehe 6, 7 mpaka 8 ndo kutakuwa uhakika. Ila hizi za mwanzo hizi itakuwa kawaida tu.
Okay.
Ila hizo siku 2 au 3 kidogo itakuwa.
Unakuwa unatamani ungekuwa una gari linaanzia hapa mpaka kule uwasombe wote.
Yaani kwamba nitoke wapi?
Si unakuwa yani hiki si unaona sasa abiria wengi afu hiki unaona sasa kama tena kinakuwa kikutoshi.
Hamna. Hamna, sio hivyo bwana. Sasa kwenye riziki si unajua jamaa wangu kila mtu unakula kwa urefu wa kamba yako. Wewe yani hamna, sio kwamba yani utamani gari liwe refu sana, sio?
Huyu kama treni sasa, yani wasombe wote.
Hamna, sio kweli bwana. Sema tu unatakiwa unashukuru Mungu kwa kile ambacho Yeah.
Unapata. Sawa, sasa mkuu wa mkoa ndo amepambana kuileta Dodoma hapa hii Nane Nane, maana ina miaka kama 2 au 3 haijafanyika, si ndio?
Miaka kama mbona imefanyika hata mwaka jana bwana.
Mwaka jana imefanyika?
Ilifanyika, sema ilifanyika ndogo sana kawaida, ila hii ndo kidogo naona kwamba Hii hapa kitaifa ndo inafanyikia hapa.
Mwaka juzi. Kitaifa. Okay.
Ila hii mimi naona kama kweli itakuwa yani itakuwa fresh.
Maana watu wengi wameshakuja.
Watu watakuwa wengi, maana pale penyewe naona da pakubwa sana umerekebisha.
Sasa kipi ambacho unatamani kumwambia mkuu wa mkoa?
Da, I say bwana da. Tunashukuru tu, tunashukuru kama jinsi alivyopambania labda mpaka kimkoa Nane Nane ifanyike hapa. Kiukweli tu yani kwamba da jambo la kushukuru sana. Na tunashukuru sana viongozi wetu.
Wana Dodoma sasa wenzio ambao bado hawajaona kwamba kuna fursa hii ya Nane Nane, unawaambia nini?
Da, hapo lakini yani kivipi, labda ni wale ambao wafanya biashara labda vipi?
Biashara, wa madereva wenzio na nini?
Da, hiyo mbona hamna hiyo, kila mtu anafahamu mbona kwamba Nane Nane yani ikifika yani kuna yani hamna mtu asiyejua kwamba Nane Nane iko vipi.
Kama kawaida. Okay. Safi kabisa.
Yeah.
Kuna wengine huwa wanabadilisha ruti. Mbona unakuta anaenda Vyeula afu akifika hapa akiona shazi hili hapa la Nane Nane anageuka.
Kia anaenda.
Huwa sasa hao mna.
Tegemea sasa na awe na njia hiyo, lakini njia ya Nane Nane kwamba awe na Veyula na Nane Nane. Ina maana kama atakuwa na Nane Nane hawezi kwenda kule kwa sababu njia yake sinakuwa imruhusu.
Okay. Wale ambao sasa wana force
Inategemea kufosi. Kuna muda kweli ambao watu wanaweza wakafosi kwa sababu tayari inakuwa kwanza labda ni jioni kwanza, alafu isitoshe yani abiria wanakuwa wengi, kwa hiyo hata akifosi yani anaweza kaenda na akarudi vizuri.
Kwa hiyo hujawahi kuforce?
Mimi mwenyewe naongea hivi lakini ni mzee wa kufosi. Yaani kama hapa ikifika jioni jamaa wangu Veyula, mimi sina mkanda wa Veyula lakini naendaga Veyula Msalato naenda.
Chapu.
Sababu wengi so abiria wanakuwa wengi. Tofauti na muda kama huu magari yao yapo mengi, huwezi enda kule. Yeah.
Sasa noma mwana.
Haina noma jamaa wangu.
Poa poa.
Haya poa.
Yes, huyo ni mmoja kati ya madereva ambao wapo katika kituo hiki cha Nyerere Square. Nipo kwa ajili tu ya kufahamu mengi zaidi. Bosi, mambo vipi?
Habari sasa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, unasafirisha abiria kutokea hapa kuelekea hapa?
Kuelekea Nane Nane kwa
Nane Nane kwa Ndugai. Sasa bro, kipindi hiki cha Nane Nane unaiona fursa kweli ya kupeleka abiria kwa wingi?
Bado haijaanza.
Ukifikiria.
Haijaanza.
Fikiria unaionaje?
Tukifikiria inaweza ikawa nzuri pia.
Kitaifa si unajua inafanyikia hapa?
Ndio.
Sasa unahisi kwamba shazi halitakuwa kama kipindi cha nyuma?
Inaweza zikazidi au likaa kipindi cha nyuma, inategemea. Ndio.
Wakiwepo sasa abiria, una uwezo wa kuwa manage vizuri, kuwapeleka kwenye maonyesho ya Nane Nane na kurudi?
Ndio, na uwezo.
Sasa unajua watakuwa wengi.
Ndio, watakuwa wengi lakini tuna uwezo. Tunabeba kiasi chetu, kwa magari lina uwezo wa kubeba kiasi fulani, basi unabeba unawapeleka.
Haraka haraka kama unabeba abiria wangapi?
Mimi haraka haraka nabeba abiria 50.
50. Waliosimama waliokaa?
Waliokaa 35.
Waliosimama pia wakiongezeka ndo 50.
10.
Nauli shilingi ngapi kutokea hapa?
Nauli 700.
700. Huwa inapanda sasa kipindi cha maonyesho ya Nane Nane au?
Hamna, haiwezi panda. Nauli ni hiyo hiyo 700.
Nisikia kwamba waga mnafanya buku.
Hamna. Hamna kitu kama hicho.
Hamfanyi buku?
Hatufanyi buku. Nauli hiyo ya LATRA 700 ndio hiyo hiyo.
Shazi sasa jioni kutoka kule kuwa huku sina kuwa.
Sasa shazi sinategemea kwa sababu watu wanawahi kurudi, maana unajua jioni nayo inaweza ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo wanawahi kurudi.
Usafiri wewe unasumbua sana.
Usafiri hauwezi sumbua kwa sababu ikifika jioni kila gari inaweza zikawa inapakia pale. Kwa hiyo haiwezi sumbua. Mbona mwaka jana ikusumbua? Watu walipakiwa vizuri na wakarudi vizuri.
Sasa haikuwa kitaifa.
Sawa, lakini Nane Nane silikuwepo.
Sasa hii kitaifa Tanzania nzima watu wote wako hapa.
Nakwambia faza, haiwezekani, gari ziko nyingi mkubwa wa kazi. Gari ziko nyingi, ziko za Ihumwa, za wapi? Zote zitakuwepo pale.
Lazima mwabebe.
Kwa hiyo haiwezi kuwa hivyo mnavyofikiri. Hamna shida.
Kwa mkoa sasa bwana amepambana kuwaletea fursa hii. Unaionaje hii? Unamwambia nini mkuu?
Tuna nani mkuu wa mkoa tunamshukuru kwa kutuletea hiyo fursa. Na sisi tunahitaji fursa ili tuweze kupambana nazo tupate riski.
Sawa basi, hamna noma.
Haya.
Yes, huyo pia ni dereva ambaye anahusika na usafirishaji wa abiria kwenye maeneo haya ya kutokea Nyerere Square. Hii ndio Veyula. Veyula bana, niko Dodoma Tanzania. Nipo Dodoma Tanzania. Nipo Dodoma Tanzania. Mimi nataka nipige story na wanangu tu ambao wanapeleka abiria maeneo ya Nane Nane ili niweze kufahamu wanaizungumziaje Fursa ya kupeleka abiria.
Nane nane tugae.
Bwana, hii inaenda nane nane. Mambo vipi?
Sana nakuaje?
Shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Amadi.
Amadi. Wewe ni konda wao?
Mimi conductor.
Ah, okay. Abiria unaona wameanza kuwashazi kuelekea kwenye maonyesho.
Bado.
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho ina maana inaweza ikawa neema.
Okay. Nauli shilingi ngapi kutokea hapa?
Nauli 700.
Haipandi au inakuwaje?
Haiwezi kwa sababu nauli bei ya smart hiyo.
Ah, okay. Nimepata taarifa bwana, waga mnapandisha na kuwabuku kutoka 700 mnaongeza 300.
Sasa hiyo ni taswira nyingine sasa haiwezi julikana sasa.
Hiyo inakuwa ya kwenu hiyo.
Hiyo inakuwa ya kwetu hii hapo sometimes.
Ah, okay. Sawa, hebu niambie sasa, kwa wana Dodoma unaichi wanaitumia fursa vizuri ya maonyesho ya Nane Nane?
Wanaitumia vizuri.
Kabisa.
Kabisa.
Kama nyinyi wasafirishaji wa kupeleka abiria na kurudisha mnaitumia?
Tunaitumia vizuri.
Sawa, mkuu wa mkoa bwana amepambana kuwaletea hii fursa. Kipi ambacho unatamani kumwambia?
Na bana sisi tunamshukuru sana kwa kutuletea maonyesho kama hayo hapo.
Mambo yamekaa yamenyooka.
Mambo yatanyooka tu lakini.
Maokoto mnapiga. Na maisha lazima yaende vizuri.
Lazima tupige maokoto.
Wana Dodoma unawaambia nini?
Ipo wazi. Na wana Dodoma. Wana Dodoma mimi nawapa tu hongera tu kwa sababu tumebarikiwa na kuwa na nane kama ile pale ya maonyesho.
Sasa ina noma mwanangu.
Basi poa.
Poa mwanangu. Na mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo katika geti la kuingilia kwenye maonyesho ya Nane Nane na nyuma yangu ndipo mahali ambapo patafanyikia maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa, ambapo ni katika jiji hili la Dodoma. Na Kayungilo Media tupo tayari kwa ajili ya kukuletea zile taarifa zote kutoka katika maonyesho haya kwa siku zote 8, yani kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya tarehe 8, ambapo kesho yatazinduliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Isidore Philip Mpango, lakini pia atafungwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo wana Dodoma wote mnakaribishwa, na kama jinsi ambavyo unaona ujenzi bado unaendelea, lakini huu ni ujenzi endelevu ambao utafanyika mpaka pale ambapo ujenzi huu utakamilika, kwa sababu maonyesho haya yanatarajiwa kuwa ya mfululizo kwa muda wa miaka 3 katika jiji hili la Dodoma kitaifa. So niko hapa naenda kuingia ndani ili nikuonyeshe zaidi jinsi ambavyo maonyesho haya yanaendelea kwenye maandalizi yaliyo mazuri. Njoo ndani. Bosi, habari vipi?
Aye, salama kabisa, kama kabisa.
Kwema. Mimi naitwa Magozi, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jeremiah, ni marketing manager Saga Mahindra Tanzania.
Okay.
Kwa kweli tunafurahi kuwepo katika maonyesho ya Nane Nane.
Ndio.
Tumewaletea wakulima vitu vizuri sana.
Sawa.
Mahindra kama Mahindra ikiwakilishwa na Saga Motor Corp Tanzania ambao ni wa main distributor wa Mahindra Tractors Tanzania ambao wamepata kibali cha kusambaza trekta na implement zake na vifaa vyote vya kilimo kwa matrekta Mahindra. Tumekuja hapa Nane Nane kuwakilisha kwamba wakulima wawe na amani. Cha kwanza, trekta za Mahindra tunashukuru kwamba ni trekta ambazo ni ngumu sana katika na ambazo ziko na ufanisi mkubwa katika swala zima la kilimo. Mkulima anapotumia trekta za Mahindra, cha kwanza tunamhakikishia mkulima kwamba anakuwa na amani. Amani kwa sababu, kwa namna gani? Anakuwa na amani katika utumiaji wa products za Mahindra, kuanzia trekta mpaka implement ambao ni viambata na services. Mkulima anakuwa na amani ya namna gani? Mkulima, cha kwanza tunamhakikishia mkulima kwamba trekta ile cha kwanza ni trekta namba 1 duniani kwa uzalishaji duniani. Ni trekta ambalo linazalishwa kwa wingi sana duniani. Ni trekta ambalo ni gumu na ufanisi, mafuta linatumia kidogo.
Alivunjiki mapema, ni very very strong, liko very very tough katika utumiaji. Pili, lina spidi katika kufanya kazi za mkulima, linamwongezea mkulima tija zaidi katika uboreshaji wake wa kilimo kwa ujumla. Linafanya kazi eneo kubwa kwa muda mchache. Linamfanya mkulima anapofanya kazi yake na ule operator anafanya kazi yake anakuwa ana enjoy kufanya kazi yake, kwa sababu trekta linampa comfortability, linampa utulivu anapofanya kazi yake. Pili, Mahindra kama Mahindra linampa mkulima amani ya akili na utulivu. Kwa sababu gani? Linamwakia mkulima kwamba linampa services, free services mara 6 anaponunua trekta za Mahindra. Linampa warranty mkulima ya miaka 2, ambao ni warranty ambao mkulima anakuwa na amani. Na kampuni ya Mahindra pia inampa mkulima amani kwa namna gani? Mkulima huyu anaweza kununua trekta la Mahindra kwa kutumia cash au kwa kutumia mkopo kupitia taasisi zote za kifedha ambazo tunafanya nazo kazi Tanzania, zote za kifedha, benki zote tunafanya nazo, tunafanya na benki zote za Tanzania katika kumwezesha mkulima kupata trekta kwa njia ya mkopo. Na pia tuna taasisi nyingine za kilimo kama EFTA na PASI ambao pia nao moja kwa moja wanamwezesha mkulima kupata trekta lake kutoka kampuni ya Mahindra Saga Tanzania kwa mkopo, kwa bei, kwa njia kabisa stahiki ambazo ni nafuu zaidi na uharaka zaidi kupata trekta zetu za Mahindra. Na trekta za Mahindra tunafanya nini pia? Tunamjali mteja wetu. Baada ya kumpa ile ya mara 6, bado tunakuwa tunamfuata yule mteja, tunamhudumia pale anapohitaji huduma yetu. Mteja huyu anapata huduma yetu kwa namna gani? Tunakuwa tunawasiliana nao mara kwa mara. Wateja wetu ni familia. Ukinunua trekta Mahindra ni familia Mahindra moja kwa moja. Hatukuachi, tunakuwa tunakutembelea, tunakupigia simu, tunakuuliza unaendeleaje na unaonaje trekta letu, unapata challenge gani katika trekta letu. Tunamtuma mkulima anapopata changamoto anatupigia simu, tunamtuma technician wetu anaenda kumwangalia mkulima anapata tatizo gani kwenye trekta, anamtengenezea trekta lake free kabisa. Mkulima anachotaka tu ni kutoa kwamba ana tatizo gani ambalo analifeza katika kilimo chake na trekta la matatizo gani, tunampelekea operator wetu, tunampelekea technician wetu kumfanyia mkulima services. Kwa hiyo mkulima anapotumia trekta letu la Mahindra anakuwa na amani iliyopitiliza. Cha kwanza pia spare parts zinapatikana sasa hivi kote Tanzania. Tuna zaidi ya branches zaidi ya 4 sasa hivi. Tuna Dar es Salaam pale ni makao makuu, tuna Dodoma ambayo iko Kibaigwa, tuna Mbeya pale, tuna Bariadi, tuna Arusha. Bado hapo hapo tuna zaidi ya matechnicians zaidi ya 1000 Tanzania kote wamegawanyika. Tuna service point tofauti tofauti Tanzania mikoa yote. Hii yote ni kufanyia mkulima apate huduma stahiki kwa wakati. Anapopata tatizo lolote, challenge yote katika utumiaji wa trekta, anakuwa na mtu wa karibu kumsaidia. Kwa hiyo tuna service points tofauti tofauti sehemu Tanzania za mikoa yote ya Tanzania ya kilimo. Kwa hiyo mkulima huyu tunamhakikishia amani na utulivu ili asipate shida yoyote katika uzalishaji wake, asikwame. Na ndio maana Mahindra ikishirikiana na Saga Motor Corp Tanzania tuko kumhakikishia mteja wetu, mkulima wetu anakuwa na amani na utulivu katika uzalishaji wake wa kilimo na mazao mbalimbali.
Nitamani kufahamu matrekta yanafanya kazi ngapi? Yanalima au yanavuna au yanafanya nini?
Trekta tunasema trekta sio gari la, tunasema ni sio gari hili. Trekta ni mashine. Mashine ina kazi nyingi sana. Unapoanza kutumia trekta la Mahindra kuanzia mwanzo, kuanzia unapoanza kuanza shamba lako mpaka mwisho wa uvunaji na pia after tunasema post harvest katika process mazao yako unatumia trekta la Mahindra. Trekta la Mahindra ni mashine kwa sababu limekamilika.
Limekamilika.
Trekta lina kazi nyingi, ndio maana trekta wanasema ni mashine, sio chombo cha starehe au sio gari la kawaida. Trekta ni mashine. Na ndio maana hii mashine inatakiwa ihudumiwe vizuri. Na ndio maana tunasema tuna technicians kila mahali kuhakikisha hii mashine ambayo ni trekta linamfanya mkulima anakuwa na amani, kwa sababu mkulima huyu hatatumia trekta tu kulima, atatumia trekta hili katika kazi zake mbalimbali, atatumia trekta hili katika kuvuna mazao yake, atatumia trekta hili katika upalizi, atatumia trekta hili katika kubeba mazao kutoka shambani kwenda sehemu nyingine. Trekta hili atalitumia katika kukuchulia mahindi ni trekta, ndio maana ni mashine ina kazi nyingi sana.
Sema ndione.
Trekta hili karibu kabisa. Tuna trekta za aina tofauti tofauti.
Wakati unanielezea huku nilione.
Tuna trekta hii hapa. Cha kwanza tuna trekta kwa Tanzania, tuna trekta tofauti tofauti au horsepower tofauti tofauti. Trekta moja ambayo tulionao ndogo kabisa ni horsepower 50 ni hapa.
Ambayo hii shilingi ngapi?
Hii mteja atapokuja ataambiwa bei stahiki inaenda, yes. Atapokuja tutakaa chini tutadili, lakini bei ambayo ni rafiki kwa mkulima.
Rafiki.
Kwa hiyo mkulima hawezi kushindwa. Na hii bei pia anapata punguzo baada ya punguzo. Sasa tuna punguzo msimu wa 8 tuna punguzo la 1,500,000. Mkulima wetu anapokuja kununua trekta kutoka kwetu anapata punguzo la 1,500,000. Kwa hiyo tumekuja kwa discount kubwa sana. Pia kuna discount ya spare parts zaidi ya 30%. Mkulima huyu anapata spare parts kwetu discount ya 30%.
Kwa hiyo mkulima huyu anakija hapa Nane Nane hakikisha kwamba anatoka na trekta la Mahindra na anapata discount ya spare parts, na vile vile wanauza spare parts mbalimbali za Mahindra, waje Nane Nane hapa watapata spare parts zote zitapatikana, na tuna eneo letu, tuna ofisi yetu karibu kabisa Kibaigwa hapo, tuna ofisi kubwa pale, matrekta yako pale. Kwa hiyo trekta letu dogo kabisa ni ile horsepower 50, hii hapa ni horsepower 75, ni four wheel driver, hii ni two wheel, hii ni four wheel driver. Pia unaona kama trekta yetu imekuja pale mengine, tuna trekta imekuja.
Yale.
Kuna horsepower 60.
Ile sasa ndo uliniambia kwamba ile ndo ya kubebea mazao.
Ile ndio kubeba mazao ambayo ile inabinua. Kwa mkulima pale hapati shida kabisa.
Yaani ile inakuwa sasa kama hii.
Kama hii inabinua kabisa, inabinua. Mkulima akijaza mazao yake akienda kushusha hapati kushusha tena kwa mikono. Inabinua kabisa. Kwa hiyo anapata urahisi.
Hapo kuchuaje mahindi uliniambia kuna nani?
Kuna mashine ambazo za kuchua mahindi.
Okay.
Zinakuwa mashine ambazo za mahindi zinakuchua kabisa mahindi hizo zipo. Tuna mashine mbalimbali. Tuna harvester, tuna harrow, tuna plow, tuna disc ridger. Zote hizi kumwelekea mkulima kulingana na mazao anayolima. Sisi mkulima tunampa solution katika uzalishaji wake. Hatumuuzi mkulima tu trekta, hapana. Tunamfuata mkulima, tunampa elimu, tunamsikiliza mkulima, tunampa kulingana na mahitaji ya mkulima. Mkulima wetu tunaenda kumfuata, tunakaa naye chini, tunamuona analima nini, analima katika ardhi gani, tunaangalia ile ardhi anayolima, tunamshauri yule mkulima wetu ili anunue trekta kulingana na mahitaji yake stahiki. Kuanzia trekta aina horsepower ngapi na kuanzia mpaka kiambata gani ambacho atatumia katika ukulima wake. Kwa sababu mkulima analima mahindi na mkulima analima tumbaku ni tofauti, viambata vinakuwa tofauti. Na hata trekta wakati mwingine ni horsepower tofauti na kulingana na eneo mkulima anaolima. Kwa sababu Tanzania tunasema Tanzania imetofautiana kulingana na ardhi. Ardhi iko tofauti. Kuna ardhi nyingine laini zaidi, kuna ardhi nyingine ngumu zaidi. Kwa hiyo mkulima tunapoenda kumtembelea, tunamwangalia ardhi yake. Tunamshauri kupata trekta kulingana na eneo lake na ardhi yake na kilimo gani anacholima ili kumsaidia.
Sawa, nitamani kufahamu la mwisho. Mnapatikanaje labda kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wanashindwa kufika ofisini?
Kabisa kabisa tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Tuna YouTube, tuna Instagram, tuna Facebook, tuna LinkedIn na vile tuna website ya Mahindra ambayo ni Saga Motor Corp Tanzania Mahindra. Inapatikana kote katika mitandao yote ya kijamii. Na pale kuna namba zetu free. Kuna namba ambazo unaweza huyu mkulima wetu anaweza akapiga kabisa free kabisa. Tuna toll free ambayo mkulima anapiga moja kwa moja anapata huduma, anapiga bila kupata shida yoyote kabisa. Tuna toll free namba zetu ambazo ziko katika sehemu mbalimbali. Ukija toll free zetu namba ambazo ziko, njoo kuonyesha. Mkulima huyu anapata huduma sahihi kabisa na anahudumia muda wowote.
Okay. Akipiga ni free.
Ni free, hapati shida kabisa.
No charge.
No charge.
Okay.
Mkulima huyu atapiga namba, anapata anapotaka shida yoyote ya maulizo yoyote, namba yetu toll free ni hii hapa.
Okay.
Anatupiga namba hii hapa ni 0800 750 327. Anapiga mkulima muda wowote, free kabisa.
Awe hana salio nalo.
Hawa ana salio analo, anapiga hakati hata shilingi 100, ni free kabisa hii namba anapiga. Na anapata huduma stahiki na anaelekezwa mahali karibu zaidi kupata huduma yake anayohitaji. Kwa hiyo wakulima wawe na amani. Tumekuja kuhakikishia wakulima wa Tanzania, wakulima wote wadogo na wakubwa wote, tuna bidhaa ambazo wote watapata kuwahudumia vizuri kabisa na kuleta tija katika uzalishaji wao wa kilimo kwa bei nafuu, kwa uhakika na kwa bei nafuu na uhakika na katika kwa cost, kwa bei ya, kwa unazalisha kwa wingi kwa bei rahisi zaidi. Tunaposema cost efficiency kwamba unazalisha zaidi lakini unatumia cost ndogo katika uzalishaji wake mkubwa. Kulingana na trekta zetu, kwa tumesema kwamba zinatumia mafuta kidogo sana. Trekta letu katika ardhi ya kawaida kabisa linatumia lita 4.5 kwa eka moja.
Ambayo kwa eka ngapi?
Na ile trekta lalima muda gani kwa katika moja? Dakika 40 umeshamaliza kulima trekta letu kwa kutumia trekta letu.
Eka moja.
Dakika moja, dakika 40 umemaliza vizuri kabisa. Bila shida yoyote. Kwa hiyo tunasema wakulima karibuni Nane Nane, karibuni Saga Mahindra Tanzania, ambapo tuko mikoa yote kwa sasa hivi ambayo tunapatikana ni Dar es Salaam pale makao yetu makuu, tuna Mbeya branch, tuna Kibaigwa hapa Morogoro, hapa Dodoma, tuna kule Simiyu Bariadi, na tuna pale Arusha ambapo branch yetu zote zimefunguliwa na nyingine tutazidi kufunguliwa. Lakini huduma ya trekta Mahindra tuna mawakala tofauti tofauti mikoa yote.
Na timu yetu ya sales iko mikoa yote ya kilimo. Kwa hiyo tumetapakaa kote kote na spare parts zinapatikana kwa bei nafuu zaidi zaidi.
Sasa mkuu wa mkoa ameleta hii fursa Dodoma, yani amepambania mpaka kuhakikisha anawasogeza Dodoma. Kipi ambacho pengine unatamani kumwambia?
Mkuu wa mkoa wa Dodoma kwamba tunasema kwanza tunamshukuru. Tunashukuru mkuu wa mkoa wa Dodoma, tunamshukuru rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa hii kubwa ambayo analeta. Ni kwa sababu anaona wakulima wa Tanzania wanahitaji kuona bidhaa mbalimbali za kilimo. Hii ni fursa kwa wakulima wote wa Tanzania na watu wote wanauza pembejeo za kilimo, kumwezesha mkulima kupata unafuu zaidi, kuona vitu mbalimbali vya kilimo na kufanya uchaguzi mzuri katika kununua bidhaa, product ya kumwezesha mkulima katika kufanya ufanisi katika kilimo chake. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa fursa hii ambayo ametupatia, na ni fursa pia kwa wakulima wote, uti wa mgongo wa Tanzania, na kilimo kweli kinatupeleka mbali kwa Tanzania. Ili tuweze kuendeleza kilimo cha tija, tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wote waliopita kwa kuleta tija hii, kuleta makampuni mbalimbali ya kilimo kuonyesha bidhaa zao na kumleta mkulima huyu nafasi nzuri ya kuona anafanyaje, njia gani atatumia katika kuboresha kilimo chake kwa kumletea matrekta, viambata mbalimbali, mashine mbalimbali. Yote ni kuboresha katika kilimo. Kilimo cha sasa hivi ni cha kisasa zaidi, sio cha zamani cha kulima na ng'ombe, cha kulima kwa mkono, hapa maji ya mkono, hapana. Sasa hivi kilimo cha hivi kimeboreshwa zaidi, na ndio maana serikali imeamua kufanya maonyesho haya kumwonyesha mkulima aje angalie aboreshaje kilimo chake, aongeze eka zake za kulima kwa muda mchache na kuvuna mavuno mengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru serikali yetu yote, tunashukuru mkuu wa mkoa wa Dodoma, na sasa hivi kweli ameleta eneo kubwa, tunamshukuru sana. Tunaamini mwakani itakuwa zaidi ya hapa. Tunazidi kumshukuru kwa kweli.
Sawa, basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana, karibuni sana wakulima wote, karibuni banda letu la Saga Motorcorp Tanzania, wawakilishi wa Mahindra kule India, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.